Kipindi nipo mdogo alivyoshinda Miss Tanzania 2006. Alideti na Kanumba. Alivyotoka na Kanumba alipata ujauzito wa kwanza akatoa. Alimshirikisha Kanumba, Kanumba akawa amekataa, akatoa yeye binafsi. Akaja akashika ujauzito wa pili. Pia akamueleza Kanumba atoe, akakataa. Kanumba akawa amemwambia hii ukitoa hautakuja upate mimba tena maishani mwako. Wema hakusikia, akaja akaitoa ile mimba. Toka alivyotoa hiyo mimba mpaka kipindi chote hichi alikuwa anatafuta ujauzito, anaenda makanisani, anaenda kila kona, yani mpaka sasa akawa anatia huruma.
Wewe ulimpa neno la ushauri yoyote ile?
Niliogopa kwa sababu nilikuwa mdogo, si unajua ukienda ukamshirikisha mtu mkubwa ataona, nikawa tu nimeogopa, lakini ndo hivyo ameteseka kweli, amehangaika makanisani akitafuta mtoto. Ila sasa tunamshukuru Mungu amefanikiwa.
Vipi kuhusu umaarufu wake kwako? Ulikuwa kupi au kusumbui labda ukiwa unawasiliana naye?
So kivile sana. Si unajua undugu wenyewe huo binamu wa mbali sana.
Kitu gani ambacho amekufanyia Wema ambao unasema da, hii sio kweli, naumiza?
Kama nikimpigia simu zangu, yani hawi mwepesi sana wa kupokea simu zangu.
Ingine?
Hilo tu.
Hilo tu. Kwa kipindi chote hichi ambacho uko na Wema, hajawahi kukuona karibu yake, chanzo hasa ni nini?
Hatupatani kivile mimi na yeye.
Ugomvi wenu mkubwa hasa ni nini? Watu wanatamani kujua.
Ni hivyo tu, kutokutujali kama ndugu zake. Mzazi wangu akawa amempigia, sema nina ndugu yangu ambaye kidogo ametoboa maisha, ngoja nimpigie atusaidie. Akawa amempigia Wema. Wema simu ya kwanza aliipokea, lakini wakawa hawajasikilizana vizuri. Mama akampigia tena mara ya pili, ndo akupokea tena simu. Hivyo toka hiyo siku nikasema kumbe hatuna msaada. Sasa kama unampigia mtu akusaidia afu akusikilizi, hata kama ni wewe, utajisikia vizuri? Ndio hivyo. Toka hiyo siku tukasema tupunguze mazoea na vitu vya watu. Tukaa tumekaa zetu na maisha yetu.
Kwa kipindi hicho baada ya kudate na Kanumba, mtu gani mwingine alifuata ambaye wengi hawamfahamu?
Wapo wengi wengi sana, japo wengine walikuwa sio maarufu, wapo wanaojulikana walikuwa maarufu.
Kama yupi wa maarufu?
Kama Diamond katoka naye kambebea hadi mimba naye pia alitoa. Kwa hiyo kuna wengine hawa wengine ambao hawajulikani, wengi tukatoka nao, sema ndo hivyo.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho akitoka na mtu pia alikuwa bado hashiki ujauzito.
Alikuwa ashiki, ila alivyotoka na Diamond akaja akashika mimba akaitoa tena. Kwa hiyo alivyoitoa toka hapo hakupata tena mimba.
Suluhisho alikuwa anafanya nini Suluhisho?
Yeye alikuwa anaenda tu kwa waganga na akihangaika kupata mtoto lakini hajafanikiwa. Mpaka sasa hivi.
Kipindi hicho anajiita Chioma. Chioma si Chimama na Chibaba. Penzi la Wema na Whozu unalifahamu?
Nalifahamu.
Dalili zake uliziona kwa sababu ni mtoto karibu?
Niliziona.
Ilikuwaje?
Na hivyo walianza mdogo mdogo mpaka walipofikia hapo, na sisi tunaona kama mnavyoona nyie. Sababu mi sina ukaribu naye kivile, kwa sababu ndo kama hivyo nishakwambia alishindwa kutatua shida zangu.
Basi sikuwa karibu naye tena, hata mawasiliano
Kwa mpaka sasa hivi hamwasiliani.
Hatuwasiliani.
Taarifa zake wewe unazifahamu kupitia nani sasa?
Tunaona tu mitandaoni.
Mamake Wema ambao hamfahamu anaitwa nani?
Anaitwa Mariamu.
Wewe ni nani yako?
Mariamu ni namwita bibi.
Haya, ushaikutana na bibi yako labda ukapiga story kuhusu mwanae, yeye alikwambiaje binafsi?
Sijawahi kukutana naye bado.
Atakuongea naye kwa simu?
Kwenye simu niliwahi kumpigia, lakini nilimuelezea kidogo, alikuwa busy na mambo ya kanisa.
Ulimuelezea nini?
Nilimuelezea kuhusu hivyo, tunasikia Wema hivi na hivi na hivi, akasema mi mwenyewe naona. Mpaka kuna siku alishawahi kwenda kumfata akasema, unavyofanya sio vizuri, yule ni mtoto, yani yule ni mtoto, unawezaje kumleta nyumbani kwako? Kweli aligomba bibi na alikasirika, alikasirika kiukweli. Kwa hiyo alinielezea tu kiufupi basi.
Baada ya hapo wewe haujai kuongea na mwanaume yote shemeji, yani Wema mtu anatoka naye si shemeji yako?
Sijawahi kuongea na mtu yoyote.
Shemeji yako hujawahi kuongea na shemeji yoyote, iwe Diamond au nani?
Sijawahi. Kweli.
Hata Kanumba?
Sijawahi.
Eh?
Sijawahi.
Au hapo mwanzo nilisema kwamba Kanumba Wema alitoa mimba ya pili ya Kanumba. Akaambiwa je, kama nimesahau hivi?
Kama alimwambia kama utatoa hautakuja kupata tena mtoto maishani mwako. Ndio hivyo.
Ni kama laana hii.
Ni laana kweli, hadi mama yake Kanumba ishawahi kumtafuta Wema akamwambia, mwanangu aliongea hivi, ili swala naomba tukae tulijadili, kama ni kusali tusali, au ni kuombee tuivunje hiyo laana ambayo aliiacha mwanangu. Ila Wema akawa amepuuzia, akawa anaona ni masiara, lakini hivyo.
Haya, sasa hivi penzi Wema na Whozu limetaradani, yani Waswahili wanasema kwamba limekuwa imara, unaona? Na Wema sasa hivi ni mjamzito. Wewe kwako wewe hili unalionaje?
Ni kweli, lakini siamini.
Kwa nini?
Najua sina uhakika kama ana uwezo wa kupata mimba, kama hawajaenda kupandikiza. Nahisi wameenda kupandikiza wale.
Kwa hiyo unaamini kwamba Wema amepandikiza mimba? Hujui kama ni gharama?
Naamini 100%.
Ni gharama lakini.
Ni gharama ndio, lakini watakuwa wamejichanga na Whozu au ameipata kichawi, kwa sababu Wema kuna kipindi nilivyokuwa mdogo aliwahi nipeleka kwa mganga, nilikuwa nina matatizo fulani hivi, akanipeleka kwa huyo mganga nikatibiwa, mpaka sasa hivi niko vizuri. Naamini hiyo mimba kama hajapandikiza atakuwa ameipata kiuchawi.
Maana sio mimba ya kawaida halali.
Kawaida hawezi kuzaa kawaida, na ishaambiwa yani hana uwezo wa kubeba mimba, hana.
Kwa hiyo watazamaji waamini kwamba mimba ni ya kupandikiza au ya kichawi?
Ya kichawi.
Ya kichawi. Vipi kuhusu ugomvi wenu toka miaka hiyo imepita? Hamjapata suluhisho?
Hujawahi kuongea mpaka sasa hivi.
Una lipi hasa la kumwambia Wema?
Ninamwombea tu Mungu amsaidie.